Msanii wa Bongo Flava Harmonize, tunafahamu siku ya jana ilikuwa ni siku yake kubwa sana, na tayari ameshabadilisha majina bwana. Kama ulizoea kumuita Harmonize tu kama kawaida, yeye kabadilisha. Ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye biographer, naposema biography hapa ni sehemu ambayo inamwelezea msanii, labda msanii anatokea nchi gani, anafanya nini, ameshashinda tuzo ngapi. Lakini ukipita kwenye ukurasa huo wa msanii huyu wa Bongo Flava, lakini pia ni CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize, utagundua kuwa amebadilisha vile ilivyokuwa mwanzo na hivi sasa ameandika husband and father. Sasa hii imezua maswali sehemu tofauti tofauti, hasa kwenye mitandao hii ya kijamii, watu kujiuliza ni baba kwa nani? Je, ni kwa Zuu au kwa huyu wa kuitwa Paula? Tunafahamu pia Paula ni moja ya wahusika wa karibu sana na Kajala, yani ni mtoto wake kabisa. Kwa hiyo ni wahusika wakubwa sana kwenye tukio la jana. Kwa hiyo watu wengi wangeshangaa kama asingefika kwenda kusapoti siku kubwa ya mama yake, lakini kwa surprise watu walishangaa kumuona pale Paula. Sasa story ikawa ni kubwa sana. Tunafahamu tatizo lilitokea kubwa kati ya Paula, Harmonize pamoja na mama yake Paula huyu akuitwa Kajala, lakini ilimshirikisha na Rayvanny. Tunafahamu pia Rayvanny aliitwa hadi polisi baada ya msanii huyu Harmonize pamoja na Kajala kwenda kuripoti polisi kwa ajili ya Paula, yani kwamba Rayvanny anatoka kimahusiano na Paula. Sasa ilizua gumzo sana kwenye mitandao, lakini watu wengi waliuliza maswali mengi sana. Lakini pia huyu akuitwa Kajala alionekana kumind sana ile situation, yani akupendezwa na ile situation ambayo Rayvanny alikuwa anatoka na mwanae. Lakini baadaye tukaona ya kuwa Harmonize katolewa nje bwana, hakuwa tena na ukaribu na huyu wa kuitwa Kajala, na mwisho wa siku huyu wa kuitwa Kajala akawa na ukaribu na Rayvanny pamoja na mwanae huyu wa kuitwa Paula, na Paula na Rayvanny wakawa kwenye mahusiano mazito, na picha nyingi sana zilikuwa zinasambaa zikionyesha wawili hao wako kwenye mahusiano, na kila mmoja alikuwa anamtamkia mwenzake kama wako kwenye mahusiano kweli kweli, na walikuwa kwenye mahusiano kabisa. Sasa story ambayo imekuja hapa nikaona nikuletee. Tunafahamu siku hizi za karibuni huyu wa kuitwa Paula hajaonekana kabisa kuwa na ukaribu na Rayvanny. Je, wameachana au kuna tatizo gani? Lakini pia ukifuatilia ukaribu wa huyu wa kuitwa Paula pamoja na mama yake kama ulipotea hivi ghafla baada ya story kuanza kutembea chini kwa chini kwamba huyu wa kuitwa Kajala amerudiana na Harmonize. Lakini siku ya jana watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, je, Paula atatokea? Lakini mwisho wa siku bwana, Paula alitokea na mambo yakawa fresh kabisa. Tukaona kabisa baadhi ya video zinamuonyesha huyu wa kuitwa Harmonize, Kajala, lakini pia na Paula wakifurahia tukio hilo la jana. Lakini hiki ambacho kimewekwa hapa kwenye ukurasa wa msanii huyu wa Bongo Flava Harmonize, yani husband and father, ina maana anamaanisha labda mwanae sasa hivi ni Paula, kwa jinsi ambavyo watu wengi wametafsiri. Lakini nafahamu pia Harmonize ana mtoto anaitwa Zuu, lakini siku zote hakuwahi kuandika hii kama ni father. Unaona, ndio maana watu wameamua kuja kuileta kwamba husband and father baada ya kuona Paula kama amerudi hivi tena kwa mama yake na ule ukaribu umerudi. So tutegemee kuwaona tena watatu hawa pamoja kwa siku za hivi karibuni, maana ukaribu wao umesharudi tena. Lakini pia kumbuka Paula hatumuoni na Rayvanny. Hii inaweza ikawa ni safari nyingine kubwa sana kwenye mambo ya mahusiano, lakini pia ni story kubwa sana ambayo inaweza ikawa inatembea sana endapo hawa wakiwa wanatembea watatu tena kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Bwana, hii ni Msasa Media. Basi hakikisha umesubscribe ili utakapopata habari nyingine zote au story nyingine yote tutakujuza. Najua kabisa unapenda kupata habari, lakini pia kujua mastaa wako wanafanya nini. Bwana, hii ni Msasa Media. Nilikuwa na mimi KEVOOHERD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.